Bwana Bibi Sara anasimamishwa na mfanyakazi wake, akamwambia mwanangu, upo sawa? Anambia hapana mama, Zaini anaoa, sielewi, yani nimechanganyikiwa, hebu niache kwanza niwahi kwenye kikao. Bibi Sara akatoka nje huku akienda kusubiria taxi ambayo amerequest. Sasa akiwa asubiria taxi ambayo amerequest, akampigia shoga yake nani, Tima. Shoga yake Tima naye kuelekea kazini kwake. Sasa bibi akiwa ndani ya gari akashuka bibi Tima akasikia simu yake inaita. Sasa bibi Tima anaombwa na shoga yake Sara angalau akutane azungumze naye, ila bibi Tima anamwambia hivi, kwa sasa haiwezekani, kwani na kikao cha muhimu sana. Ndipo bibie taxi yake ikafika na kumchukua. Sasa Sara mitaa ambayo alikuwa anaenda kufanya kazi ndio mitaa bwana mkubwa Karamu. Karamu akamfuata akamwambia bibie, naomba angalau dakika 10, ila bibie alikuwa anataka kukataa kataa. Bwana mkubwa akakubaliwa sasa ombi lake dakika 10 na bibie Sara. Hasa kwa upande wa pili Tima baada ya kumaliza kikao chake kule kazini akaingia zake kwenye gari na kuondoka. Hasa tukienda kwa upande wa pili bwana Karamu anamkaribisha bibie Sara mpaka ndani kwake, kisha anamkaribisha tena kwa juisi ya limao, juisi fulani hivi tamu sana. Bibi anavua zake kote akisubiria juisi kwa hamu zote kutoka kwa bwana mkubwa Karamu. Karamu akamkaribisha akamwambia, juisi yako hii na mimi juisi yangu hii, tafadhali nakuomba tuzungumze. Sara, kuna nini? Mbona hauko sawa kabisa? Sasa baada ya Sara kupewa nafasi hiyo, anaanza kumwambia bwana mkubwa Karamu kwamba hivi Zaini anaoa tena namuoa Mia. Bwana mkubwa kusikia vile anashtuka sana, ila hakuchanganyikiwa, kwani bwana mkubwa alikuwa akitegemea kweli kweli ipo siku Zaini atamtema bibie. Hasa mwisho wa siku bwana mkubwa Karamu akaja kujichukulia pointi 3, huku akimkandia bwana mkubwa Zaini kwamba Zaini aisha kumpenda sana na alimpenda sana, huku bibie alikuwa anajua huyu jamaa anamaanisha nini, akanasikiza kwa makini. Ila bwana mkubwa Karamu hasa baada ya kumkandia sana Zaini akaamua sasa kumwambia ukweli, bwana Sara, mimi wewe nakupenda, ninakuzimia kinoma noma. Bibi Sara kusikia vile kwanza akashtuka, akana huyu jamaa anaongea serious ama anaongea masiara? Kumbe bwana mkubwa Karamu yupo serious, anamwambia Sara, mimi nakupenda, tafadhali nakuomba unifikirie, na hili jambo niliko toka muda mrefu sana, toka umeshaachana na Zaini, mimi nilikuwa nakukubali sana. Bwana mkubwa akaenda kutema cheche, bibi anazidi kuzitafakari cheche, kwani alikuwa anahisi kama tu Karamu ni mshikaji wake na pia anamheshimu kama ni rafiki yake na bwana mkubwa Zaini. Kuendelea kule mawasiliano mengi, bibie alibaki tu anamtafakari maneno ambayo bwana mkubwa alikuwa akiyazungumza. Mwisho wa siku bwana mkubwa kupewa zile kutema zile cheche, akabidi tu bibie aondoke. Akamwambia tafadhali Karamu, nakuomba niondoke. Bwana mkubwa Karamu akamwambia hivi, Sara, sina haraka ya jibu langu, nataka nikiwa na wewe nikufanyie uwe na amani, tafadhali nakuomba unipe jibu ukiwa umetulia. Mwisho wa siku bibi Sara baada ya kuambia yale maneno akaondoka, akimwacha Karamu pale mwenye mawazo. Hasa bibi Sara kutoka nje akaa sasa amechanganyikiwa, akanakumbukia maneno ya nani? Ya bwana mkubwa Zaini, haelewi ampende nani amwache nani. Huko nako kwa upande wa pili bwana mkubwa Karamu naye ana mawazo tele, haelewi je, atakubaliwa na bibie ama atapigwa chini.